Kwa nini upo dini uliopo? Kwa nini upo dhehebu ulilopo? Litukuzwe sana jina la Mungu kuliko majina yote duniani na hata mbinguni. Mwandaji wa makala haya ni Mwalimu Joseph Hoja. Moja ya maswali muhimu mno kujiuliza kwenye maisha ya kila siku ni hili: je, kwa nini unafanya unachokifanya? Swali hili linaweza kukuongoza kujijua kama wewe unaishi mwenyewe au kuna mtu anaishi kupitia wewe, alafu wewe ulishajizika muda mrefu. Kama unachofanya unakifanya alafu hujui ni kwa nini unakifanya, basi wewe ungekutana na Mwalimu Victor Kalinga angekuita ng'ombe. Katika makala yake moja aliwahi kusema, ng'ombe ni yule mtu anayelipua tu kufanya mambo bila kuyafuatilia, kujua ni kwa nini anafanya. Mfano, ni kulike picha Facebook au Instagram wakati hujamaliza kusoma maelezo yake. Kama unafanya hivyo, wewe ni ng'ombe, kumlazi japo ndio kweli. Haya bana. Sasa, je, hiyo dini ambayo wewe ni muumini leo, umepata muda wa kujiuliza ni kwa nini upo katika dini hiyo au dhehebu hilo? Au ulimkuta tu mama au baba akiwa muumini wa huko na wewe ukaunga tela? Hata ulipopevuka kiakili bado unaenda tu bila kujiuliza ni kwa nini unaenda huko. Je, ni dhehebu sahihi kweli kwako? Je, lina viongozi wenye kukusaidia kufikia malengo yako kiimani na kimaisha kiujumla? Au na wewe ni ng'ombe unajiendea tu? Du! Sikia, hicho kichwa chako ukupewa ili ukabebe mizigo Kariakoo. Kichwa chako kimebeba akili ili ufikiri na kupembua mambo. Dini sio ukoo wala sio kabila kwamba huwezi kubadili. Kama uliishi maisha ya watu, anza leo kuishi maisha yako kwa kuifuata imani unaofikiri ni sahihi kwako. Malcolm X, Muislamu aliyekuwa mtoto wa mchungaji wa Kisabato Mzee Rito, aliwahi kusema, mama yangu ni Mkristo mwaminifu na mimi ni Muislamu mwaminifu. Na waheshimu sana wazazi wangu, lakini imani yangu ni swala langu mwenyewe, si swala linalomhusu mama yangu wala alimuhusu baba yangu. Imani yangu ni maisha yangu na maisha yangu ni yangu mwenyewe, sio wazazi wangu. Hapa kijana wa kibongo najua hajaipata vizuri kichwani, nairudia. Malcolm X, Muislamu aliyekuwa mtoto wa mchungaji wa Kisabato Mzee Rito, aliwahi kusema, mama yangu ni Mkristo mwaminifu na mimi ni Muislamu mwaminifu. Na waheshimu sana wazazi wangu, lakini imani yangu ni swala langu mwenyewe, si swala linalomhusu mama yangu wala alimuhusu baba yangu. Imani yangu ni maisha yangu na maisha yangu ni yangu mwenyewe, sio wazazi wangu. Da, ila hapa Malcolm X ulitisha mzee baba. Malcolm alijipa nafasi ya kuishi maisha yake na aliruhusu kufikiri, akachagua njia yake kama yeye. Tafadhali, sina maana uache dini ulionayo, natamani uwe na sababu kwa nini hupo huko, tofauti na kuwa uliwakuta wazazi wako au ulilelewa huko. Umeshakuwa sasa, anza kuishi maisha yako mwenyewe. Usikubali watu wengine waishi kupitia wewe, maana kufanya hivyo ni kumzika wewe halisi na kuendelea kuishi maisha wengine. Je, kama utaendelea kuishi maisha wengine, ni nani ataishi maisha yako wewe? Sauti inatosha huko nyuma au niongeze kidogo? Anza leo kuwa wewe, ishi maisha yako. Si unajua alafu tunaishi tunaishia, eh? Au umesahau eti? Mungu amekupa muda mfupi duniani ili uishi maisha yako mwenyewe. Changamka, muda wako usije kuisha uko bize kuishi maisha wengine, alafu siku ya kufa ukajuta kutoishi maisha yako. Inauma sana. Kuwa wewe, ishi maisha yako mwenyewe. Kwa leo ni hayo tu. Mwandaji wa makala haya ni Mwalimu Joseph Hoja na mimi ni Michael Mtanzania. Usisahau kutufollow kwenye akaunti yetu ya Instagram kwa jina la Thamani ya Kijana. Pia waweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali, tunatumia jina la Thamani ya Kijana tu. Asante.